Hivi nikirudi hivi tutafanya jambo pale nje moja la balaa.
Ehe. Hicho unachokijua wewe ni Unguja tu.
Eh bana,
Pangeni mstari.
Jamani,
W W W.
W chat.
Ah, wewe sio vitu vyako.
Sio vitu vyangu hapa, niko tu na mimi nionekane kidogo niko live.
Yuko na mwanae anaitwa sijui nani nani Jape. Anaitwa nani Jape?
Imran Jape.
Imran Jape ametoka Zanzibar kwa ajili ya kunipa support.
Tuliwaahidi Kiredio na actually sasa hivi yupo ana stream live, yuko SabaSaba hem. Yuko pahala gani? Kuna sehemu yupo hapa na
Kuna mawe mawe sio anabeba matofali hapa.
okay, so tunaelekea huko na tunataka tukaonane naye. Kitu cha kwanza kwa ajili yenu, kitu cha pili tumuombe hiyo dina. Kwa hiyo tubakie sote kwa sababu ni almost tunakaribia. Mwangaza ni mkali, lakini kwa huku pembeni mnaweza kuwa mnaniona, na nimevaa kusudi jezi yangu ili ajue kuwa Argentina hawana nafasi ya kuenda.
Basi hapo kitilia hapo.
Sema nyama zenu. Tunaona hapo alipo eh? Fresh. Tukiingia tutapaulizia tu hiyo sehemu ili tupate kuenda. Japokuwa jana tushakula round kadhaa, lakini na imani sidhani kama tutakumbuka kila kitu. So, Nimemwambia kijana wangu bwana avae jezi, kumfundisha confidence hata kama amefungwa mbele za watu, kwa sababu aliahidi kuwa atavaa jezi yake siku hiyo ya SabaSaba ambayo ni jana, either wafungwe au wasifungwe. Kwa hiyo nataka nione confidence yake ilivyo.
Alright, sana sana.
Argentina nini? Argentina wanapewa timu za Kiarabu tu wacheze nazo bwana, wasituhangaishe. Watu wanacheza nini ile inaitwa World Cup?
Watu wanacheza finali kuanza mwanzo mpaka mwisho.
Watu wanacheza AFCON, kuna timu za Kiarabu. Kifupi huyu jamaa kaanza kutizama mpira mara hii, tumemtia kwenye track, alafu anamkubali Ronaldo kutokana na legacy zake, kwa hiyo ameamua amshabikie, lakini safari yake imekuwa fupi, kwa hiyo actually okay, kuna queue just watu wanafanya searching.
Mimi nipo bado tu hapa namwangalia tu hapa. Alipo. Habari.
Leo cash tunazo, tunalipa chap, tunaingia ndani.
Leo na confidence.
Leo jikaze tu, jikaze, jikaze. Hem tuone yuko wapi? Hapo nakwambia si kazi tunayo manake
W W nini kiredio? W nini kiredio? Yaani kiredio tangu streaming imeanza sema W L W L.
WL ndo nini? Win na lose yo.
Ehe.
Okay.
Tuna tumtafuta.
Tumtafute huyo mpaka tumpate. Sasa hivi ndo sasa hivi babu, baadaye watu wanajaa wengi. Tumekuja tumejua kuwa sehemu pia so ndogo, tusichukulie poa.
Yuko kuna TRA pale pale.
Subiri. Kwenye TRA gani?
Wale wanaoja TRA.
Kwa waziri mkuu, ofisi ya waziri mkuu.
Yapo.
Oya Guzman, ofisi ile ya waziri mkuu ilikuwepo wapi jana? Tuliipita somewhere ya mitaa ya huku.
Mzee wa nini wa uongo? Wa location, mzee wa kudaka map.
Mwenyewe anajiita mzee wa location. Aliingia humu kwenye ile streaming ilivyokuwa inaanza kwenye banda la posta. Subiri, subiri, subiri kwanza. Huyu anatembea. Sasa sisi tukijichanganya tutayakosa yote mawili. Yaani hichi kibarua tunafanya tu kwa ajili yenu.
Subiri, subiri.
TRA au wapi?
Nirekodi vizuri ile jengo. TRA.
Babu Edi, jengo la TRA liko wapi?
Kule kwa Mesa Bakhresa. Kabali mimi napajua, nifuateni mimi mzee wa map, nifuateni mimi.
Alo, hizi sauti.
Mimi nimekula map yote nimetafuna kwa kichwani hapa.
Hizi sauti mtakuwa mnanisikia, lakini
Itabidi wasikie tu.
TRA ndo jengo hilo hapo. Unajua tatizo, inawezekana yeye anapita mbele, sisi tunapita kwa nyuma. Hapa ndo alipokuwepo kwenye lile la Messi.
Umeona?
Kwa hiyo amenyosha somewhere kuendea mbele.
Somewhere between. Sasa subiri.
Huku au huku?
Acha niangalie tena hapa.
Subiri, subiri. Let's see. Hem, tuone, tuone. Subiri, subiri, subiri. Naona kamera imegeuzwa mbele.
Wapi hapa?
Hii kesi ya saa ngumu. Guzman, hem njoo tusaidie.
Oh.
Yule alikuwa anapinda kona. Yule alikuwepo hapa.
Utamdaka sasa hivi.
Kanyosha kuendeka wapi? Tunyooshe tu labda, kwa sababu hapa amesimama.
Huko juu, huko inaelekea kwenye wanyama hapo.
Lakini ndo
Labda itakuwa anaelekea kule kwenye wanyama. Tujibahatishie tu. Hili hapa lile bango alokuwa kalipita huku huku, sawa sawa.
hili hapa. Umeona? Mimi nakwambia hapo, mimi map naijua sio kwa nyuma ndo hapa hapa babu.
Tuliliona kwa nyuma.
Mimi nakuleta kwenye mtaa. Huu mtaa gani unaitwaje?
Sijui mtaa unaitwaje, lakini kama kapita ni manake kanyoosha. Tatizo ni hatujui direction, kitu gani kipo sehemu gani, ndio kinachotutesa. Alafu jana tulivyokuja tulijiamulia tu kwenda kwenye sehemu huku kwenye vyombo vyombo itakuwa kuna make sense.
Tuko tunaangalia hapa wapi alipo.
Tatizo letu sisi tunaenda ambapo kushapita. Mbona kama karudi nyuma kwenye vyombo?
Tuingia tena ndani. Tuingia ndani tunakuwa tutoboi.
Subiri, naona banda la orange la duara. Si ndo lile kule?
Ndio yuko pale.
Nahisi itakuwa pengine kwenye ubale mwingine.
Kashaingia.
Kashaingia ndani oh. Itakuwa kaingia ndani kwenye banda lile. Hivyo vibanda vya Tigo navyo vipo kibao. Ngumu kujua yuko sehemu gani. Sisi tumekuja Wizara ya Uchukuzi, huyu yupo Wizara ya Nishati. Sema hamna kuchoka hii. Tukishamaliza lazima tukatafute zile sandwich zetu zile tulizopiga jana.
Za muhimu sana.
Zile zile lazima. Alafu yule alisema tarehe 13 ndo amesema wanaikata ile keki. So sio leo ehe.
Unataka? Ya mwisho.
Ndo banda hili pale.
Ndio pale. Ndio pale. Ilikuwa nishati. Ndio nishati ile pale.
Basi sisi tunaona kapita mitaa hapa, trekta ile hapa nimeliona.
Yuko juu yuko.
Nimeliona trekta ile hapa kapita mitaa hii na kibanda cha Yasi. Tuone.
Aha, kwa chasi ile pale bana chasi. Wewe mwanangu.
Yupo huku huku babu yule.
Tuko close, tuko close, tuko close.
Nimeliona bwana ile trekta moja. Na ile banda nililiona pia.
Kufanya mambo yote kuweza kuwa mazuri kabisa.
Okay. Huku huku tutawakuta tu. Hapa unamwona pala gani sasa? Ndo tunakutana tena na yale yale. Kaenda hivi. Tuenzetu. Sasa hivi umeamua uulize bora au sio?
Now close. You have to ukiwa karibu ndio utakao
Kwenye vurugu lile mabodyguard au sio wale?
Ahisi unaweza kuwa ndo hao. Gari ile pale.
Gari hilo hapo, magari makubwa na vitambaa.
Tunampata, tunampata, tunampata.
Kuna mtu kanambia karibuni, nimetamani kumwambia asante lakini nimechelewa.
Asante kwa niaba akiona video hii. Angalia mbele ndugu yangu. Washaingia ndani.
Samuel.
Kuna sehemu kaingia.
Hemu. Jengo la nini? Itakuwa hili hapa.
Kuna la wanyama.
Hemu. Alipopiga Babu Edi jana ile mipira, kaingia kwenye TANAPA. Yumo ndani kwenye TANAPA. Hey, jana tulikuja na kigari huko.
Ehe, tutembea tu.
Finally.
Finally.
Humo ndani hatumkosi babu.
Ndani humo, yumo humo.
Samuel humo ndani.
Yeah.
Yupo anafahamishwa.
Watoto wanaojulikana kwa jina la
Yule pale.
Sasa wa security wote
Sasa mabodyguard wale.
na bodyguard aje tutapita sisi.
Sasa stress ni hiyo. Mpaka kumwona. Anapiga vitu vyake vya Messi kwanza alivyovikosa jana Babu Edi. Sasa mbona kama namuona sio kumbe.
Njoo kwa huko.
Hawa ndio. Grupu zina. Huyo akitoka anaingia ndani. Kwa hiyo tukatege kwa kule.
Kwa sisi
Lazima utembe mbele ya muda. Sisi tupite hapa tusoge mbele kwa. Ehe. Akili nzuri inakuwa hivyo. Sisi tulie hapa. Mambo vipi? Fresh.
Ndio kudaka kwa hapa uongo.
Lazima sisi tutembee mbele ya muda babu. Yule bazali amesimama pale mwisho anaingia humu ndani. Kwenye vlog yetu ya mwanzo tulikuja humu mtapaona wanyama wanyama. Leo sidhani kama tutaonyesha wanyama wengi. Sina uhakika lakini acha masiara wala.
Haikuwa.
Napumua juu juu, mbio nyingi.
Jamaweza kupiga mpira.
Ehe. Sasa tunasubiri tuamalize kupiga mpira kwanza.
Kuna watu 2000 live wanamwangalia.
Pale mwanzo sisi tunatoka walikuwa 1900 sijui kitu kama 1800 1900.
1800 900 now 2000 people.
Hapo sasa hivi acha apige mipira. Anaenda wapi tena? Haji huku babu.
Tumepredict wrong bwana.
Tumepredict wrong, anapita kule. As long msafara tunao. Sisi tunaishi nao tu. Hawa watu wa network hatuchezi nao mbali. Basi. Alikuwa tumempredict.
Iko tumepredict kama watatoka nje.
Tulikuwa tumetegemea atatoka pale.
Lakini mwisho wa siku
Kama sisi tulivyofanya jana, tumetoka pale tukapita pale, lakini ataenda tu kwa wanyama. Si hata tukae hapa tusubirie. Hatupo kwenye live.
Tuko kwenye live.
Kuna mtu mbona kama si tupo nyuma.
Live iko nyuma, alafu
Ile iko mbele. Hamna shida, iachie tu live kama anapiga mpira, sisi tupo ahead of that.
I'm sweating.
Sema kula feni kidogo.
I'm sweating bro.
Jamali leo kakutana na mtu bwana, alikuwa anamtumia video zake. Eti alike na kushare.
Kama bwana comment na kushare.
Yani
Hata mtu video hajaipenda jamani.
yani akishaposti anaichukua ile video
Kote kutafuta, kote kutafuta. Mnafanya.
Da.
Jamani endeleeni kufanya, nafanya kazi.
Anyway, wakati tunamsubiria Kiredio hapa ametuita.
Kwa mko na kiredio?
Hapana, tumekuja kunini? Kujiunga naye kuna leo na sisi tuonekanike tunajua.
Ah, kwa kweli. Haina shida.
Na sisi maarufu.
Mshakuja kwenye hoteli zetu?
Hoteli yenu inaitwaje?
Hoteli
Sio moja, sisi tuna hoteli 11.
Hey.
Ile ya baluni ndio ipi ile?
Hizi hapa.
Unaona na wanyama.
Zanzibar Beach Resort.
Beach Resort ile ya wapi?
Hizi za Zanzibar.
Kuna Zanzibar na kuna nyingine mpya tunajenga inaitwa Zanzibar Whispering Palms.
Nazijua. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi tuna promote hii hapa hii ya Mikumi.
Mikumi Family Getaway. Okay, ishamaliza.
Amezindua Waziri Mkuu tarehe 8 mwezi wa 5.
Sawa, una kadi ambayo ina email yako ya kufikia?
Hii hapa. Wakibook kipindi hichi cha SabaSaba ni 762,000 badala ya milioni 1 na.
Sawa, hiyo kadi acha tuhifadhi.
Hiyo ni kwa watu wawili.
Itatusaidia.
Hii dola 140 ya nini?
Hiyo 140 ni per person sharing.
Accommodation on full board.
Kwa hiyo ukitimes by 2 alafu pia
Actually tupo kwenye jengo la Tanapa. Kuna sijui wine testing au kitu gani kinaendelea. Anyway, wanainuka hao. Unahisi wanapita wapi? Wanapita huku hawa.
Anaenda kwenye wanyama.
Anaenda kwenye wanyama. Alafu kuna mtu anaitwa Jamali kwenye hilo. Nimemsikia kuna mtu anamuita Jamali.
Kiredio. Nimetoka Zanzibar ndugu yangu, nimetoka Zanzibar.
Yes Jamal. Bwana shwari. Nzuri. Kama kawaida.
Nimefurahi kukuona.
Twende hivi, nikirudi hivi. Tunafanya jambo pale nje moja la balaa.
Pale chini sio?
Hapo nje tukitoka.
Hapa. Basi sawa.
Haya no.
Okay.
Anyway, tushabakia nyuma lakini mbele tutafika.
By the way guys, tumepata hii
Kadi ya well worth kitu kama hivyo, accommodation.
Yeah, so maybe next week, next any week inayokuja for Swahili audience.
Yeah. Acha kuahidi watu. Asiwaahidi.
Huyu kijana nimpe full content.
Mimi pesa zangu zilizobakia sasa hivi asiwaahidi.
No, tutapata fund.
Da.
Itakuwa na fund.
Subiri tupite tuingie. Okay.
Mbona ni mrefu
Fresh. Kuna issue gani?
Unataka kunywa togwa?
Na kunywa vitu ninavyovijua. Nakula kitu chochote lakini
Togwa ina ladha fulani hivi, inaletea health. Inakuwa very healthy.
Sawa, wewe kunywa.
Yeah.
Wewe kunywa, jaribu. Mimi nikuone wewe kwanza, alafu tutakuja siku nyingine kunywa.
Sema inatoa sana jasho. So I don't know.
Basi basi. Usiweze kujitetea sana. Anyway, first tushamuona. Kwa hiyo tupo tuna stick. Amesema kuna kitu tunaenda kufanya akitoka hapa. So yes, we are waiting.
We are waiting. Hopeful. Kwa matumaini tunatarajia kwamba ata accept ile request yetu. Yes.
Tuone itakavyokuwa. Let's go. Labda
Wewe sio vitu vyako.
Akajiongeza wana kijana.
Akaona kwa nini asijichanganye na
Su!
Hizo zile movie anatekwa mtoto mwenye kijiji, alafu baadaye watu wanaenda kumuokoa mshikaji fulani hivi.
Hapa nakumbuka kuna Kirikou sana zilikuwemo.
Daota kujaribu.
Akashaganda, unamuona voganda.
Oya.
Mtoto kaganda, unaona vokaa.
Nataka ukamate au?
Yule nyoka, mpe kiredio akamate. Anamtoa mwenzake chambo. Just in case.
Bora ulipokaa hapa.
Hapa niko safe hapa. Ama mpaka watu wote waishi hawa.
Hatafuni yule itakuwa.
Utupeleke.
Njoo basi.
Ah. Wewe mara namuota wewe.
Sasa kizuri.
Eh?
Ah, kukando. Ukikando yenyewe.
Kando yenyewe Kiredio.
Kibaraza kizuri kipo.
Ndio yenyewe.
Ehe. Sema sasa vurugu hilo. Kelele. Tafute sehemu iliyokuwa kimya.
Kwa utafute sehemu nyingine. Sehemu kipo.
Na ilo bati la kugonga liko wapi?
Tuko SabaSaba muda huu. Tuko SabaSaba muda huu.
Tumejitahidi kwa ajili yenu.
Ya Viking.
Ah.
Zote tunatafuta sehemu iliyokuwa nzuri.
We are the
Ile hivi. Wewe sauti yako inafaa. Kusema huu.
Ehe, au doo au bati
Ngoma ubati.
la kupiga.
Ondoka. Vile wanacheza kama Argentina wenyewe sasa. Wanatoa pasi pale. Anamwangalia Messi. Anaondoka nayo Messi. Messi.
Angalia hapa. Piga tena lakini tuanze. Kaisha.
Tena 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 tena.
Tunaomba ache mkono ndugu yangu. Unadhalilisha timu yako. Twende. Twende, twende.
Unajua
Twende.
wachana tena hujafanya chochote.
Sawa. Sawa, twende. Labda kama kwenye sehemu kama hizi hapa Katani pako fresh.
Ehe, hizi carpet zinakuwa zimeroa. I mean kwenye kibaraza, lakini hey,
Lazima tusinde kati hapo.
hata hivyo tungepata mbati.
Kwani hapo.
Kutoka Zanzibar. Karibu jari papi bwana.
Asante.
Ufike pale kwanza. Sawa, narudi. Kweli, narudi hivi hivi bwana.
Inaunganisha yote inakuwa Zanzibar.
Hicho unachokijua wewe ni Unguja tu. Zanzibar ni vingi bwana.
Pemba na visiwa vingine hamsini.
Mtoto wa nani huyu jamani?
Hatuna jambo, nasema tumempenda Vi. Mungu akujalieni, muoane, mpate watoto, mpendane mpaka mzeeke pamoja, mpaka mzikane.
Sawa.
Mbona
Ah, mmeachana sio kweli, sio kweli. Na kama mmeachana Vi, popote ulipo rudi kwa Kiredio. Huyu ndio uliomjua wewe Vi.
sema amin, amin.
Sema amin.
Kiredio sema amin.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wewe Mungu unazo au
Kwa nguvu.
Naomba ushirikiano wenu nyote.
Chini.
Oya, yeyote alokuwepo anaweza kukaa.
Tunafanya challenge kabla mvua haijaongezeka.
Kabla mvua haijaongezeka, Kupata watu wengine.
Sisi tutaka mstari wa nyuma. Oya, watu wanaotaka kujoin. Oya, oya, mstari, mstari. And one way. Twenzetu, twenzetu. Tatu. So mchezo. Kwa hiyo tumepata kuonana naye, tumepiga challenge ya Viking.
Yeah, last week. Yeah.
In between tumetembea tembea pamoja kwenye streaming.
Ilikuwa pia tuondoke naye dina. Lakini sasa kutokana na stream na yeah.
Tumejaribu kumuomba lakini yuko busy pamoja na hiyo streaming, lakini pia apartment tunayokaa leo ni nyingine, so tumebadilisha kutoka Mbweni kuja wapi pale?
Sinza sijui au Morocco Square.
Morocco Square, sijui kama ni Mikocheni au wapi, sijui mitaa.
Yeah, Morocco Square.
Kwa hiyo pia nataka nionyeshe that apartment au ipo, kwa sababu ipo like ipo so perfect, lakini tulicheki na haraka haraka kwa ajili ya kuwahi, kwa sababu ilikuwa live streaming ishaanza. Kwa hiyo okay.
In the chat. Mungu ni kwamba at least mambo yanaenda. Eh bana, W is in the chat. Nashukuru sana kwa kuwa live. Nashukuru sana kwa kuja kuchungulia. Nashukuru sana kwa kuja kuangalia. Mimi naitwa Kiredio, anaitwa Enzo Deadly. Niko hapa na Vini hapa. Niko na Tuesday Tajiri. Eh bana, tuko na George Kitchen. Yes Jamal.
Yo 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 W.
Yuko na mwanae anaitwa sijui nani nani Jape. Anaitwa nani Jape?
Imran Jape.
Imran Jape ametoka Zanzibar kwa ajili ya kunipa support.
Kiufupi mvua ilikuwa inanyesha ya kutosha. Keshi sidhani kama ninayo itakuwa ndio hiyo hiyo iliyobakia.
Ndio hiyo basi, inabidi tulipe hapo.
Umeimind hiyo 10,000 sio?
Sasa tufanye nini babu?
Sawa, fungua.
Sasa na plani zake huyu. Sasa unataka mtu wa plani.
Zipo.
Pesa zimo nyingi huko.
Nimeshamuelewa.
Nafurahi sana kusikia zipo nyingi.
Au sio?
Unajisikiaje?
Jisikia raha kweli kweli.
So kumekuwa na siku ndefu ya mvua leo.
Kama mnavyoona
Tumehangaikia mawili matatu. Kiredio Streaming amemaliza, lakini kumuona tumemuona.
tumemaliza pamoja.
So sasa hivi tumeamua bwana, kwa nini tusirudi kwenye apartment, alafu baadaye pengine tunaweza tukatoka kwa ajili ya kwenda kutafuta misosi. So nataka nikawaonyeshe hizi apartment ambazo tumekuja leo, muzione zilivyo, then nitawaambia ziko sehemu gani na ni kiasi gani. Bakieni na mimi. Leo jengo ni refu kabisa. So hii apartment ambayo tunakaa ni 904, and hizi apartment zinakuwa zinasimamiwa na Make Reality Africa. Nitawekea page yao hapo. Ukiingia tu kwanza kuna small bathroom, I think hii labda ni ya wageni, and then nice paint. Huku kuna kitchen ambayo kitchen ina fridge, ina na open space ambayo inakuconnect kwenye dining, and then huku una small balcony ambayo nayo inakutoa nje kupata view ya hizi tower mbili pamoja na view ya city. Ukija huku, hii ni living room ambayo kuna TV, kuna na hizi sofa ambayo nayo inakutoa kwenye outside balcony ya upande wa huku ambayo ipo beside na jengo hili hili, yani apartment za upande wa pili, ambayo nayo pia inakupa view of the city. Oh, it's nice. Anyway, so nataka nikawaonyeshe rooms muzione zilivyo. Again, hapa ndipo ambapo kuna meza ya kula and let's see the first room. Ushajiamulia chumba chako ndo hicho, sio? Okay, so this is the first bedroom.
Angalia hapa.
Naona ushajiamulia, wamekuwekea mikoba yako humu kabisa.
Wamejua
Una wardrobe zako and wow. Na TV yako.
Ndo ni toilet.
Una na toilet, sio?
Ndio.
Taa ziko wapi? Okay.
So huko angalia na huku babu.
Okay. Una na bathtub yako. Leo naona vijana mpo kwenye apartment mnajiramba tu, sio? So chumba chengine ni hichi hapa. Oh, I don't. Hapa hichi ni kioo au? Yes, hichi ni kioo. Mimi nilizania unapita unanyoosha. Humu ni room nyingine.
Hizi sasa.
Okay, na humu una room nyingine. Switch on the light. Wow. Shajiamulia kumbe. Okay. Wow. Na hii ni room nyingine. So una wardrobe yako, una bedroom yako nzima. And hili ni dirisha ambalo linakupa pia view ya outside. And this is the bathroom ambayo hii haina bathtub. Kwa hiyo hii ni room ya pili katika the same apartment. Narejea tena apartment, yani in case ukitaka kupata apartment kama hii ni kwa Max Reality Africa, nitaweka page yao hapo ili msihangaike. Na this ni room number 3. Room number 3 ambayo pia ina wardrobe yake, ina bed yake ambayo ipo nzima, nayo pia ina view of this side of the city. And then you have also the toilet, yani una choo chako cha private ambacho hichi nacho hakina bathtub. Kwa hiyo bathroom moja Ina yani toilet moja ina bathtub lakini mbili hazina, ila room zote ni masters na zinajitegemea, and you have the living room, alafu una kile choo cha nje kule, so in case amekuja mgeni au mtu kapita one time utake ingie kwenye chumba, unampa choo kile kule. Una kitchen na balcony ya upande wa kule na balcony ya upande wa huku. I guess mnatamani kusikia the price. Per night kukaa hapa ni dola 200 ambayo ni kitu kama 500,000, inategemeana na rate, au 520,000 ambayo ni kitu kama 170,000, 175,000 kwa mtu mmoja. The reason sisi watatu tumeamua kukaa hapa ni kwa sababu each room ina master ambayo iko complete, inajitegemea, lakini pia kukaa kwenye hii apartment manake inakupa private access ya kuingia shopping mall, restaurants, alafu pia upo city center. Kwa hiyo mfano tulienda Sabasaba kwa ajili ya Kiredio, imekuwa easy kwetu sie kuenda na kurudi, lakini upo karibu na vitu vingi, ila pia ipo more premium. Sijui kama mlizingatia hicho kitu, yani kwamba ipo very premium, yani kuanzia facilities zake, jinsi ilivyotengenezwa, furnishing yake, it's so interesting kwamba kwa kukaa kwa price tulopay pengine tungetakiwa kupay more zaidi ya hapo, lakini kwetu sie imekuwa ni better na tumeona ni sehemu perfect. Kwa hiyo kwa wakati wowote mtu yoyote akiamua anataka kuja Dar es Salaam, the reason tunafanya hizi vlogs ni kwa ajili ya kama hivyo, so unapata idea ya sehemu tofauti, vitu tofauti, bei tofauti, ili wewe usiwe mgeni ukiwa unataka kuja kufanya kitu, kwa sababu sisi tutakuwa tayari tumeshapita. Wanaosimamia hizi apartments wanaitwa Max Reality Africa, ambao wao wanafanya hizi Airbnbs, lakini hata kama wewe pia una Airbnb yako ambayo unataka wao waisimamie, basi pia wanafanya property management. And kwa leo vlog yetu itaishia hapa, lakini because we want to go for dinner, lakini on the next vlog tutaendelea kushare zaidi na zaidi vitu vingine. Labda tumsikilize Jamal if una neno lolote unalotaka kuambia for today. Kiredio tumempata, hatujabahatika kupata dina, lakini yes, at the end of the day
Yeah. Ah, that's an unfortunate, I mean, unfortunate. And for that is unfortunate.
Next time tutaangalia kitu kingine tunaweza kufanya. So kuto kufanikiwa jambo moja lakini tumefanikiwa jingine haimaanishi kuwa tumekata tamaa, bado tunaendelea.
Msiona hapa tumesizi mzee, tumepigwa na hiyo mvua na baridi. Hapa tumekuwa kama vitoto vya kuku. Anyway, tunaenda kula wenyewe. Next time tutarudia of course. But kwa vlog hii naomba ishie hapa. Kumrazi kama tumedisappoint kidogo, but kidogo kidogo tunaendelea hivi. Tutaletea product nzuri next time. Yeah.
Tunawapenda sana na kama siku zote, mpaka wakati mwingine tutaonana tena. Vlogi nyingine tunaenda kushuti nje ya Dar es Salaam a little bit. Ni nje ya Dar es Salaam eh? Tunakwenda eh? Ni nje ya Dar es Salaam a little bit out, na that I think will be the first vlog, yani vlog ya kwanza ambayo itakuwa nje, lakini I think itakuwa one of the best ambayo mtu yoyote ambaye pengine ameoa anataka sehemu za honeymoon au familia inataka getaway watakuwa wamepata idea ya kitu chengine. Kwa hiyo tunawapenda sana na mpaka wakati mwingine tutaonana.